So kitu cha kutoa bure intention ni kama chambo au ni kama sumaku ya kuwanasa kutoka kwenye Facebook, si ndivyo? Watu wengi nimekuwa nikiona wakilalamika like tunabandika matangazo hatuoni matokeo, tunabandika matangazo hatuoni matokeo. So labda tuambie wewe kwenye Facebook ulikuwa unabandikia matangazo wapi? Was it ulikuwa una boost ama ulikuwa unatumia njia gani kubandika matangazo?
Of course nilikuwa sijawahi kuboost kwanza, baada ya kuwa nimeelekezwa huwa natumia Ads Manager. Yaani nabandika matangazo kwa kutumia Ads Manager na create ad kama kawaida, na sijawahi kuboost kwa kweli.
Okay.
Yaani nalipia matangazo, nalipia.
Okay, sawa. Okay, sir. So I want to make this point very clear. Lengo la kwa nini ulikuwa huboost ni kwamba ni muhimu sana because watu wengi wanashindwa kuelewa. Ukiboost unapata likes pamoja na comments nyingi. Inakuwa ni engagement post. Kwa watu wengi wanaopelekewa lile tangazo lako wanakuwa ni watu ambao wana like na comment.
Ndio.
Kwa hiyo sio watu ambao mara nyingi wanaweza wakaja kukufuata kupata huduma au bidhaa unaotoa. So that's the best way tunayoshauri hapo kwenye course, utumie njia gani ya kutumia Ads Manager. Hopefully ndo hiyo ambayo kaka Gustavo amekuwa akiongelea hapa. Umeniambia wanakuja, unawapa elimu, wanapata matokeo, wanakucheck kwamba I'm grateful nimepata matokeo 1, 2, 3 and wanajenga trust na wewe. Then what is next? Kitu gani kinafuata baada ya hapo?
Okay, hadi nikishatoa mafunzo, let's say ni siku 5, nimewafundisha kwa siku 5, alafu siku ya 6 ilikuwa inakuwa ni siku labda ya kutoa matokeo, kutoa mrejesho ya yale ambayo wameyafanya. Na nikishafanya hivyo, wakishatoa mrejesho, basi nawaambia kesho kuna zawadi, yani kesho kuna zawadi ambayo itawasaidieni muweze kuondokana na hiyo changamoto kabisa. Yaani kama hiyo umetumia umepata hayo matokeo, basi kesho na zawadi kwa watu 10 tu ambao watawahi. Kwa hakikisha kesho saa 2 kamili au saa ngapi fulani, saa muda fulani unawahi hiyo zawadi. Unakuta akili yao yote unakuta wako ready kusubiria ile zawadi. Kwa unakuta wamekusubiria kwa hamu kwamba yule jamaa anayetusaidia kesho na kitu cha kipekee. Kwa mwisho wa siku ukitangaza tu, kama huku nyuma walipata matokeo, basi huku wanawahi wanachukua vizuri. Wanachukua kwa sababu unakuwa ushajenga trust na umeshaonyesha kwamba unaweza ukasolve matatizo yako.
Okay. That's very good. Okay, so Brother Gustavo, kuna vitu viwili umevitaja hapo, ningependa uvielezee kiundani ili watu waweze kupata picha. Unaambia kuna siku ya kuwapa matokeo, kuna siku ya kutoa mrejesho yao. Then baada ya siku ya kutoa mrejesho unawaambia kesho kuna zawadi. So kwa nini unawaambia kesho kuna zawadi? Kwa nini usitangaza ofa moja kwa moja? Why unaanza kesho kuna zawadi?
Lengo ni ile ile kuendelea kujenga trust, yani ni ile ile kuendelea kuonyesha kwamba uko pale kwa ajili ya kuwapa zawadi tu, yani kwa ajili ya kuwahudumia wao. Ndio mara nyingi wanafanya hivyo kwamba sio kwamba nipo kwa ajili ya kuwauzia, basi natamani mpate matokeo zaidi na zaidi. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kuwapa zawadi wenyewe mpate matokeo zaidi na zaidi. Kwa akili yake yote najua ni zawadi, na hata yeye anajua anatoa zawadi. Kwa hata yeye anajua anatoa zawadi. Kwa kwenye zawadi humo humo unakuwa mnazawadiana.
Okay. So nimekuelewa vizuri. Kama nimekuelewa ni kwamba intention ni kwamba unawaandaa wapokee zawadi, si kwamba unawauzia, is something you are helping them kwa ajili ya kwao, sio wewe.
Ndio.
Kitu cha pili, unawaandaa kisaikolojia nao wajue ni zawadi. Kwa hiyo wakija, na kwa kuwa ulishawafundisha bure na wamepata matokeo, manake tunakisema kama law of reciprocity, yani kwamba ukishamtendea mtu wema anajisikia ndani yake ana deni la kukulipa wema ili naye akuzawadie.
Ndio.
Kwa kwamba anaona kulipa pesa ni kama amekurudishia fadhila ulizomtendea. Sijui kama nimesema sahihi.
Kabisa kabisa.
Okay.
Ndio, kabisa kabisa.
That's very good. Kwa kumbe okay, so issue ni kwamba lazima uandae kisaikolojia kwamba kesho kuna zawadi na nini, lakini pia nimeona kuna kitu kimoja umesema. Group lako huwa linakuwa lina watu wangapi?
Huwa linaanzia watu 200 kawaida. 200, kuna wakati wanashuka 150, yani kwamba sio constancy kwamba ni watu kadhaa, huwa inategemea na masaa ambayo nakuwa nimewapangia. Kwa mfano kama nimewaambia nitaanza kesho saa 3 kamili asubuhi masomo, basi kama bado hawajafika 200 basi nitasubiri huo muda, yani nitatekeleza ile ahadi ya masaa, hata kama watakuja wengi siwezi nikawazuia. Kwa ule muda wa masaa ukifika, basi lile group nakuwa nimelisimamishia hapo, wale wengine wanakuwa wanaendelea sehemu nyingine kwa ajili ya kupata siku nyingine ya darasa. Kwa wale kama wamefika 200 basi wataanzia hapo kwa muda sahihi ambao nakuwa nimeelekeza.
Okay. So kama nimekuelewa vizuri ni kwamba huo una muda kwamba muda fulani tunataka waanze masomo, na muda ukifika unabadilisha linki, watu wanaokuja wapi waingie kwenye group lingine.
Exactly.
So hili ni kosa ambalo nimekuwa nikiona kwa wanafunzi wengi, yaani watu ishaingia, yeye anataka waje tena waingie, akishafundisha waingie tena wengine humo humo, Lakini naona kwako umetoa concept ya tofauti kwamba group likisha wakati linaendelea, ukiwapa kwamba kesho tutaanza masomo saa 3, manake kesho ikifika saa 3 link ya group ya watu wanaokuja wataingia kwenye group lingine, si ndivyo?
Hiyo ndio.
Ili wasubiri wakati mwingine wao waweze kunufaika value kivyao.
Yaani lengo la kufanya hivyo inakuwa yaani ukiwaandaa wote kwa pamoja basi inakuwa na picha moja kwamba wanaenda kwenye uniform moja wote, kuliko mwingine sijui yupo ameanza leo, mwingine ameanza kesho. Kwa hiyo siku ukitoa ofa mwingine atakwambia mimi bado sijamaliza, nipo sijui siku ya pili ndo nimeingia leo. Wanatakiwa ni kama wakipika wote wamemaliza wote, ili kila mmoja wanajua kwamba kesho nikikosa nimekosa, kesho nikipata nimepata. Kwa hiyo wanafanya hivyo kwa upande wangu, sijajua kwa wengine, lakini kwa upande wangu nafanya hivyo kwamba tunaanza pamoja wote.
So umesema watu wanakuwa 200, sometimes 150, lakini umesema zawadi huwa unasema kwa watu 10. Kwa nini kwa watu 10 na sio kwa watu wote 150? Kuna siri gani nyuma ya kusema kuna watu 10? Kwa nini ningesikia labda watu 150 ama watu, na unajua kuna group la watu 150, kwa nini unaweka watu 10?
Yeah, of course ni kweli. Unajua ukiweka watu wachache, watu 10, kila mtu anatamani au kwenye watu 10. Mtu anakuwa anapata, nitachelewa, nitaikosa. Yaani kama kulia nayo basi afanye hapo hapo kabla hazijaisha. Hata kama kizidi wewe hujui, lakini kila mtu anakuwa anatamani, umetoa watu 10. Kuna muda mwingine mtu anakuja na kupata inbox haraka sana. Niweke eneo wa kwanza. Kwa hiyo siku anakuta ile hamu ya haraka haraka. Kwa hiyo ukiweka watu 10 inaita pressure kwamba let me be the first. Yaani anatamani awe wa kwanza. Kwenye hapo hapo ndipo kila mtu anaona thamani wa kulipia hapo hapo.
So in marketing ni kama tunaita FOMO, fear of missing out. Watu wengi, yani unapoambia watu 10, lengo ni kuwatengenezea FOMO kwenye akili zao kwamba hofu ya kukosa. Kwa kila mtu anatamani apate yeye. Kwa unapokuwa unatoa ofa inakuwa kama upupu, yani lazima kila mtu ambaye ana ile shauku basi lazima atajikuna kuwahi hiyo ofa. Labda tumalizie sehemu moja, ningependa kusikia kutoka kwako. Umetuambia kwamba you have been struggling kwenye kipato cha milioni 1, mpaka nakumbuka the last time tuna communicate uliniambia hujawahi kuvuka milioni 2. Na labda ningependa kufahamu siri gani uliigundua ambayo ikapaisha mauzo yako kutoka hiyo milioni 1 na laki 2 sometimes mpaka milioni 3 na laki 8. What happened?
Kitu cha muhimu ni kuelekezwa jinsi ya kuscale, yani jinsi ya kuscale matangazo, jinsi ya kuscale mauzo yako. Of course ni usimamizi ambao mnakuwa mnautoa, ambao unakuwa unakufanya kila siku una scale, una scale zaidi na zaidi. Kwa utakuwa busy zaidi, lakini ndio busy huo huo unakufanya upate zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni ule uwezo wa kuscale. Unapandisha gharama, unapandisha matangazo, unapandisha huduma, na hisi ndio hicho kikubwa.
Okay, sawa. So profit ya milioni 3 na laki 8 uliipata baada ya kutumia kiasi gani kwenye matangazo?
Kufanya hayo mauzo ni invest almost 480,000.
Okay, so 480,000. Okay, tujalie hata kama ni 500,000 and you got a profit of milioni 3 na laki 3, si ndivyo?
Ndio.
Kama 3 na 20. So that's wow, that's amazing. Kwa profit kumbe ni kubwa. Kwa hiyo the more unavyospend pesa kwenye matangazo ndivyo utakavyopata pesa nyingi. Sijui kama nitakuwa nimesema kwa hii.
Ndio.
Okay. So kitu kimoja hapa tungependa kufahamu, malengo yako makubwa hasa ni yapi kwa sasa?
Malengo yangu makubwa natamani nifike mbali zaidi, yani ni angalau hata kama nitafanya 30 hata 10 kwa mwezi sio mbaya. Natamani sana kufika huko.
Okay, sawa. So unatamani kufika milioni 30 kwa mwezi. Maana nimesikia 30 10, sivyo? Maana milioni 30 ni mojawapo.
Yeah. Ndio. Kwa nikianza 10 basi najua nitafika huko kwenye 30.
Okay, sawa. Na what's goals zako za mwezi huu ni zipi?
Goal zangu angalau kama nitaweza kufanya 8 itakuwa vizuri zaidi, angalau kwa kuanzia mwezi huu.
Okay, milioni 8. Okay. So tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie, na kwa vile activities zinavyoendelea, so I believe Mungu atasaidia utaweza kufanikiwa, na sisi tutajitahidi kadri tunavyoweza kutoa support yetu ili uweze kuhakikisha unafikia malengo yako.
Ndio.